Ni dhahiri kuwa kizungumkuti kinachozunguka sekta ya elimu kimefikia mahala pa kugaagaa, na sasa ni kujaribu kuganga na kile kitakachofanikisha masomo yaliyokatizwa na janga la korona. Hatua hivi karibuni ikiona Wizara ya Elimu ikipendekezea mafunzo ya nyumbani mfano wa muundo wa nyumba kumi, hatua aliyoelekeza Waziri Magoha wiki jana kwa tume ya kuajiri walimu nchini.
Like if you stay in a court, Kanyenyaini Court where I stay, with 40 houses at Kanyenyaini Court, that court where the people mix and do things together, the teacher is supposed to teach in that court.
Na hii leo Waziri Magoha akizungumza mbele ya kamati ya kitaifa ya elimu, Waziri Magoha ametaja kuwa habanduki kutoka uamuzi wake wa awali.
The community-based learning programs are also expected to address areas like life skills, so that it's not just academics that the learners are being taken through, but there are a host of life skills which the learners can be empowered with. There are also all these issues of counseling and psychosocial support that these learners require while they are away.
We are dealing with a health issue. It is a health issue that is strange to everybody, and there is no expert on the issue. And so as we plan to solve the problems, I would rather we work as a team to solve the problem, because the impression I'm getting from honorable members of parliament is that the Ministry of Education will have all the answers. That is not going to happen.
Na katika mipango kabambe walionayo na inayokusudiwa kuangazia mustakabali wa kufungua shule mwaka ujao, Magoha ameelekezea taasisi 431 za masomo zinazotumika kama karantini kipindi hiki cha korona kurejeshwa katika hali ya kawaida mwezi mmoja kabla ya shule kufunguliwa. Zaidi ya hayo, Magoha amedinda kuangazia pendekezo la kuwafadhili wanafunzi katika vyuo vikuu na vipatakalishi vitakavyowasaidia kufanikisha masomo yao mitandaoni. Hata hivyo, ameelekeza kuwa wachukue mikopo na bodi ya kutoa mikopo ya kufadhili elimu ya juu. Wiki jana, waziri wa elimu alitupilia mbali mwelekezo wake wa awali wa kufungua taasisi za elimu ya juu mwezi Septemba mwaka huu na badala yake kuelekeza zifunguliwe mwaka ujao, kwani hazikufikia mikakati hitajika kutoka kwa Wizara ya Afya. Milly Kisenya, Mwanga wa Ebru.